Haya baba. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi swali langu ni kwamba nijue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mungu mara ngapi?
La, ana swali lake, Mtume alimuona Mungu mara ngapi? Mimi sijui kama alimuona mara ngapi. Uongo huo siwezi kusema, lakini ninavyojua Mtume alimuona mtu Mungu. Je, mara ngapi? Sijapata, labda nikapekue pekue kama mara 6 hivi au mara 7 nitakuja kukwambia. Tuseme ni inshallah. Haya, lile kwa mwisho, ila mwisho kabisa sasa. Wa alaikum salam.
Langu kwa darasa lako mwaka jana unasema Waislamu wataingia motoni, lakini wanapata adhabu yao baada ya muda watatoka. Lakini katika Qur'ani imekuja
Hmm?
Qur'ani inasema imekuwaje khalidina fiha abada.
Bwana huyu anasema alinisikia mwaka jana nimesema kuna baadhi ya watu kutokana na hesabu zao wataingia motoni, alafu baadaye ile muda wa kukaa kule ukisha wataingia peponi. Lakini mbona akasoma katika Qur'ani khalidina fiha abada? Na hiyo sio kwa Waislamu. Watakaokaa motoni milele ni wale ambao kwamba wamekufa hali ya kuwa mushirikina, hawakumwabudu Mungu hata siku moja. Lakini mtu aliopata kumwabudu Mwenyezi Mungu atakaa motoni kwa kiasi cha maasi yake. Ndio maana kuna nini? Mizani, kuna hesabu na kuna mizani. Ikizidi maasi, yale matendo mema yakawa yamezidiwa, basi utatumikia maasi kwa kiasi atakachokitaka Mwenyezi Mungu, kisha utakuja kutumikia mema yako. Lakini usiombe hilo jambo, usiombe hilo kwa nitaingia kidogo alafu nitaingia. Bwana, kule hakuna kidogo. Adhabu ya ndogo kabisa ya moto wa Jahannam, adhabu ndogo ndo ya mwisho. Mtu atavishwa buti, atavishwa kiatu cha moto wa Jahannam, utachemka ubongo. Huyo ndo kapata adhabu ya mwisho ndogo. Unaambia wewe kwa hesabu zako, tinga buti hapa. Unatinga, ukiiweka unachemka. Wote tumuombe Mwenyezi Mungu atutie peponi bighairi hisab. Bighairi hisab, kwa baraka za Ramadhani na kwa baraka. Ndio maana kuna mambo ya katika Ramadhani niliwaambia ile siku ya kwanza, Mwenyezi Mungu katika Ramadhani ya khutul khataya, ya khutul, anasamehe na kufuta kabisa madhambi. Usikubali umeenda tena kijidhambi kidogo, nimekonyeza tu, hicho hicho kina hatari hicho, kukonyeza tu. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, na kinyume chake usidharau jambo jema, vile vile usidharau baya, kwamba hichi si hicho kidogo, kwa nini? Si leo tu, kichwa tu, hiyo hiyo ndio itakutia matatizo hiyo. Umeelewa vizuri?
Sallu ala nabi.
Kwani kichwa nini cha kuku umeiba kichwa cha kuku?